Mzee wa Manyoya hapa, shabiki wa Simba. Ikumbuke kesho Simba Sports Club wana mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CRDB ambao utachezwa pale Manyara katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Hakuna mwenyeji ile kikawaida kwa sababu uwanja unatumika na timu ya pale ya Isambuzi kwa maana ya Fountain Gate, lakini kesho utatumika katika mechi dhidi ya Simba na Singida Black Stars. Kinyago, amini mzee wa Manyoya ni shabiki wa Simba. Lunyasi alitazama mechi ya ligi kuu ya NBC ambapo Simba alimkaribisha Singida pale KMC Complex na wakapata ushindi wa bao 1-0. Je, watapata tena ushindi mtawalia katika mechi inayofuata? Bwana vipi bwana?
Bwana fresh.
Uko sawa sawa?
Niko fresh mwanangu mwenyewe Chado kama hivi.
Hongera sana.
Mimi nashukuru.
Mmepata ushindi, lakini mliopata ushindi juu yao wametangaza kutoridhishwa na kile ambacho mlikipata pale KMC.
Kwanza ni jambo moja zuri sana la kumshukuru kwanza Mungu, tumtangulize kwanza Allah, ndio ananifanya mimi natamba mpaka sasa hivi na viporo vyangu vyote hakuna kilichochacha. Hapo tu namwamini Fabro, mwalimu wangu. Mwalimu yule ni hatari afu ni shida. Mwalimu yule ameleta vichomi hapa Tanzania. Namwambieje mwalimu akazane hivyo hivyo kuwachomeka watu ili walie mpaka waanze kuacha kucheza mpira kukimbilia mashabiki. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa karibu na ile sehemu ambayo sisi wenyewe tunashangilia wana Simba wenyewe, ambaye tunajua kabisa kwamba hapa tunakaa hapa kuwakera watu, na kweli Fabro kawakera watu, kawakera wa Tanzania. Kwa sababu alituaminisha kwamba yeye anajenga timu, lakini mpaka sasa hivi Fabro ni bonge la kocha, yani perfect kabisa, yani ni hizo.
Lakini mnashinda na mnaopata ushindi juu analalamika.
Anolalamika ujue tayari anafikiwa na yeye. Akilalamika mtu ujue ule upurutu ule unani ule upupu ule unamkuta na yeye mwenyewe, tunaenda kumwashia pale pale, na kama anataka tunamkuna hata sisi wenyewe mashabiki. Kama juzi umeona anamkanyaga kamera pale, akaona kule ni hali ngumu, akaamua kuja kwetu, na sisi tulikuwa kidogo tumkune ili ajue kwamba hapa washabiki wa Simba kwamba hawaelewi. Unanikanyagia wachezaji kama nani? Kwanza niwape pongezi wachezaji wangu kwa kufanya kazi kubwa. Walikuwa na mashindano makubwa, tulikuwa na mashindano madogo kama hivi. Kuna hili Azam Federation, umeona CRDB, kuna ile ya shirikisho klabu nani, yani shirikisho African. Alafu kuna hii NBC. Babu, utapenya wapi? Mnyama kila sehemu anatamba. Huwezi kupenya sehemu yoyote ndugu yangu Chado. Yaani watu wamelia na wanalia, ndio maana nakwambia kila siku watu wana, yani kile kicheza Simba watu wanalazwa. Mimi mwenyewe ni shahidi kwa sababu mimi napenda kutembelea sehemu za hospitali napita. Ila sitaki kupita hivi ili kwa sababu cha tujua huyu katumwa. Napita mdogo mdogo mwenyewe taratibu. Nachunguza naangalia leo amelala wangapi, leo amelala wangapi. Lakini ndugu yangu, ndugu yetu yule katukimbia huko tarehe 8. Katuzuia tusifanye mazoezi. Sasa hivi naenda Singida kesho kuna game. Simba na Singida. Singida ni nyumbani. Simba naipenda mimi shabiki. Singida ndio kwetu na ni timu yetu. Japo imetokea Mbeya imekuja Singida, Mwigulu Nchemba kachukua, lakini nakwambiaje mimi nashangilia kwanza Simba. Umeona? Mimi ni shabiki mmoja hatari wa Simba.
Amekukimbia tarehe 8 kwa mujibu wa unavyosema, utaweza kumfuata kwenye fainali mbele ya Singida ambaye ameonyesha ilikuwa ni ngumu kwako kupata matokeo katika uwanja wako wa nyumbani.
Mimi nimekwambiaje ndugu yangu Chado? Mimi kama unavyoona ninavyokuambia sasa hivi, sema tu sina hela ningeshaenda. Ila niache niangalie mpira huku nyumbani. Ila Singida kesho anakufa goli hizi mbili bila utata. Bila utata wowote. Wenyewe wake wakijua kwamba sasa hivi wasijenge ile lugha imeshajengeka mpaka hata mashabiki nani wachambuzi nao wanasema. Akicheza Simba tunaona kadi, tunaona siku kitu fulani. Nilicheza mimi na Berkane ilitokea kadi vile vile kwangu. Bwana hawajaizungumzia. Lakini upande mwingine wa pili ambaye mimi naongelea sasa hivi namkimbiza huyu huyu Yanga nakutana naye. Yaani lazima nikutane naye, piga ua, unaenda kumkuta kesho. Singida hawana chochote kufanya mimi.
Unamtaka Yanga.
Namtaka Yanga. Tumesema bado nani? Bado moja. Tunacheza bado moja. Huyo moja nani? Yanga.
Utamweza?
Namhitaji Utopolo.
Utamweza?
Bwana, Utopolo hana sehemu ya kukurukuta sasa hivi. Umeona sasa hivi mimi naamini mia mia. Uwezo ukanikuta tena nitakuja kuongea na wewe hivi kama sijacheza na Yanga. Yanga lazima nicheze naye. Na sasa yeye achague yeye mwenyewe uwanja.
Akitaka kupeleka Unguja, maana nasikia msemaji wake anasema kama vipi tukachezea Unguja. Walisema hawachezi ng'oo. Lakini sisi watacheza ng'oo hiyo hiyo tunaichezea hiyo. Ng'oo hiyo hiyo tunaicheza Federation hapo. Azam Federation Standard B namkamata Arusha kesho, Singida kesho namnyoa. Goli zangu mbili, sitaki goli nyingi. Kwa sababu japo wachezaji wangu wamecheza, wamechoka. Wanacheza mechi baada ya siku mbili watu wanacheza. Haitakiwi vile one afya ya mchezaji. Haitakiwi vile. Haitakiwi afya ya mchezaji kucheza mpira wiki moja au wiki mbili. Lakini hao na mazoezi mepesi mepesi ili asije akasahau nini mpira. Kwa sababu mpira bila mazoezi wewe unausahau. Lakini kama una mazoezi ndio kama hivi leo sasa hivi mimi niwashukuru tu wachezaji wangu na niwapongeze kwa kuwa tunacheza mpira mechi siku moja baada mechi siku ya pili mechi siku ya pili. Kwa hiyo kesho wataweka nguvu nyingi kwa ajili tu nikutane na huyu huyu Utopolo. Mimi huyu Utopolo mimi nakutaka. Iwe sasa hivi iwe kesho. Mimi namtaka, hata kitaka kesho. Nikishinda aombe mechi mida ile ile uwanja ule ule. Hata kama una tatu tutaweka taa zetu tunajua sisi.
Tarehe 15 mechi ya ligi kuu NBC.
Je, wataileta kweli timu? Mimi ninachotaka wasije kakimbia. Maana wanaweza kusema kwamba mechi haipo. Lakini mimi nasemaje? Chado, mechi ipo. Wasipokuja mimi nabeba ubingwa kirahisi tu. Kwa sababu ukisusa wenzio wanakula.
Tumeona Egypt Al Ahly kabeba ubingwa na kucheza mechi ya dabi.
Umeona mwenyewe? Umeona mwenyewe? Shule ndio kuna sheria. Sio huku mnaangalia upande moja. Msimlaumu nani Karia. Karia sio kulaumiwa. Karia tena inabidi yani wapongezwe. Mimi napenda kuwapongeza watu kama hao. Wasilete mkanganyiko, sio wao kumekuwa hivi sio hivi. Watu wazima na waona wazee kabisa pale wanaongea eti hatuchezi ng'o. Wewe una mantiki gani kusema wewe usicheze? Leta game hapo watu wapige mpira, uchukue pointi zako vizuri, uchukue kombe lako kwa urahisi. Ukigoma wenzie wanapeleka moto ule ule wachukue. Sisi tunataka siku hiyo wanasema sisi wenyewe sisi timu haijafika. Je, timu yao ilipofika kulikuwa na marefa? Waamuzi walikuwepo uwanjani? Sasa tarehe 15 tunaleta waamuzi, tunaleta kila kitu. Mashabiki, mimi mwenyewe nimekata tiketi siku nyingi tangia siku hiyo imeahirishwa. Lakini naingia pale na nikiwa nashuhudia kwamba Simba nakabidhiwa ubingwa hivi hivi. Yaani aje tucheze, aje tusicheze, ubingwa mimi naubeba, hataki asitaki. Ubingwa mimi naubeba mwanangu Chado.
Unadhani kipi kifanyike kesho ili muweze kujihakikishia ushindi? Kwa maana mechi ambayo mcheza nyumbani hapa nilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Singida, lakini kipindi cha pili Singida akaonekana kuwa dominate sana.
Ni sawa, hatujakataa. Singida ni mtu mmoja mzuri sana. Japo Singida upande wake ninavyojua mimi kuna mkono upo umepita, mkono wa pili.
Kuna gani tena?
Mkono huo wewe mwenyewe unaojua, JSM ile. Umeona? Tukisema JSM unaelewa. Sio lazima mtangaze si mtu fulani. Kwenye mkono ule uliopita ule. Mimi nasemaje? Kesho mimi na mwalimu sana, mwalimu wangu Pablo namwamini hatari. Mwalimu ule ana mifumo mingi mpaka akili nyingi mpaka zinamwagika. Kama wanaweza kaenda kumuomba wakachotewa akili kidogo na wenyewe wakafanya vizuri kwa sababu wameishia kwenye makundi la kwanza. La pili ndio kama hivi, sisi tunajenga timu na shangaa tunaanza kucheza finali. Mpaka sasa hivi mashabiki wengine wa Simba, una ndugu yangu anaitwa Kikoko. Muha Kikoko kutoka Mgoro nani Kigoma mguu mmoja mpaka Dar. Amesema huyu Pablo inabidi tumshtaki. Kwa nini ametupeleka mpaka kwenye finali? Umeona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba mwalimu wangu yeye mwenyewe ndio kila kitu anakijua. Umeona? Mwalimu wangu mimi kesho namtegemea, nategemea benchi langu la ufundi, nategemea kamati yangu ya Rombaya huku pembeni huku. Tunafanya vitu kila kitu, kesho mambo yataenda sawa. Wana Simba wasiwe na wasiwasi, walipie vingamuzi, waangalie mpira vizuri bila shida yoyote.
Kila la heri bwana, mimi nikutakia.
Nashukuru ndugu yangu, asante sana. Lakini naomba kitu kimoja, mimi kama mshabiki wa Simba naomba kama kuna kuwa na vitu ambavyo utakuwa uitwe sehemu, watuite na sisi. Sisi ndio watu wa shamla shamla. Sisi tukivaa hivi watu wanajua Simba inacheza. Leo Simba atacheza kesho, siku ya Ijumaa, ya Jumamosi anacheza kesho. Kwa hiyo ndugu zangu, popote mnakoniona mimi, mjue Simba inacheza. Mkiniona niko na manyoya yangu yamejaa hivi, Simba anacheza.
Simba na.
Uhakika nachukua vikombe vyote viwili, nachukua ndugu yangu Chado. Nashukuru sana kunipeleka mjini, asante sana.
Kila la heri.
Saluti baba.